Rafiki na mtazamaji wa kipindi chetu, nipende kukukaribisha katika kipindi cha leo, na ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Jumuika na mimi katika somo la pekee ambalo linatusogeza miguuni pa Bwana. Hebu na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu muumbaji, ninakushukuru na kulitukuza jina lako kwa wakati huu, kwa kuwa umeruhusu tuisikie sauti yako kupitia neno lako Biblia. Mungu wa mbinguni, ninakusihi Roho wako Mtakatifu anayejua kufundisha akanene nasi ili tukauone msalaba wako. Hivi ndivyo niombavyo kupitia jina la Yesu Kristo, amen. Somo letu siku ya leo lina kichwa kinachosema Yesu ama majani ya mtini. Yesu ama majani ya mtini. Yaani ni kama swali ambalo unapaswa sasa wewe uamue kuchagua, aidha umchague Yesu ama uyachague majani ya mtini. Tunaposoma katika Biblia katika kitabu cha Mwanzo, aya ile ya kwanza, Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Biblia inatuambia mwanzo kabisa Mungu anafanya uumbaji wa mbingu na nchi. Na ukijaribu kufuatilia vizuri utaona ya kwamba siku ya kwanza Mungu anaumba nuru, anatenganisha mchana na usiku. Na siku ya pili Mungu anaendelea na uumbaji. Siku ya tatu Mungu anaendelea kuumba. Ya nne Mungu anaumba. Ya tano Mungu anaendelea na uumbaji. Ya sita Mungu anaendelea kuumba na kukamilisha uumbaji. Ukisoma katika aya ile ya 26 na 27 katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, Biblia inasema hivi: Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila kiumbe kitambaacho juu ya nchi. 27 anasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu aliwaumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba. Biblia inatuonyesha ya kwamba baada ya siku ya kwanza mpaka ya tano ya Mungu kufanya uumbaji katika ulimwengu, Mungu kutengeneza mazingira mazuri ili mwanadamu akae katika eneo ambalo ni safi, linalovutia, ndipo Mungu anamuumba mwanadamu. Unaweza ukasema kama mwanadamu ni wa muhimu, kwa nini Mungu hakumuumba siku ya kwanza? Dunia unaposoma inaonyesha kwamba mwanzoni kabisa dunia ilikuwa ni giza. Sasa mwanadamu angewezaje kukaa katika giza? Lakini pia maji yalikuwa yamejaa katika ulimwengu. Mwanadamu angewezaje kukaa juu ya maji? Ndipo tunaona Mungu anajaribu kupanga vizuri ulimwengu uwe wa kuvutia, ndipo Mungu anamuumba mwanadamu ili akae katika ulimwengu huu unaopendeza. Uone ni namna gani ambavyo Mungu anakupenda, Mungu anakujali. Si hata wewe ni shahidi ya kwamba pale nyumbani mwako umetengeneza, kuna watu ambao wametengeneza bustani nzuri, anataka akae mahali pazuri ambapo panavutia. Hivyo ndivyo ambavyo Mungu alitengeneza mazingira kwa ajili ya mwanadamu. Sasa ukisoma katika aya ile ya 31 katika sura ya kwanza ya Mwanzo, Biblia inasema Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Mwanadamu ameumbwa siku ya sita. Sasa Mungu alipokamilisha kuumba tangu siku ya kwanza mpaka siku ya sita, Mungu anajaribu kuangalia, je, kuna kitu ambacho hakijakawa sawa? Ndipo anahitimisha, anasema ya kwamba kila kitu alichokiumba ni sawa, ni kizuri, kinavutia. Mungu akahitimisha uumbaji wake. Mungu anampenda mwanadamu.
Sasa ukiendelea ukasoma katika sura ya pili utakutana na ambapo siku ya saba Mungu anapumzika katika sabato yake baada ya kukamilisha uumbaji. Kwa hiyo sabato ni hitimisho, ni kilele cha uumbaji wote. Mungu anapumzika. Ndio maana anatutaka tupumzike baada ya kufanya kazi kwa muda wa siku sita. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka 20 utakutana na hiyo habari. Kwa hiyo Mungu alipomaliza kila kitu, Mungu aliwapatia maelekezo hawa wanadamu wa kwanza ama wazazi wetu wa kwanza, Adamu na Hawa. Mungu akawapatia utaratibu ni namna gani waishi katika ile bustani ya Edeni. Fuatilia Biblia yako katika sura ya pili ya kitabu hiki cha Mwanzo, utaona namna ambavyo Mungu alitoa maelekezo kwa huyu mwanadamu. Mungu anamjali mwanadamu. Mungu ameweka utaratibu. Hata sisi bado utaratibu huu unatuhusu. Mungu ametupa utaratibu. Adamu alipewa utaratibu huu ya kwamba katika bustani nzuri ambayo Mungu aliwatengenezea ya Edeni, ambayo ilikuwa na matunda ya aina mbalimbali, Mungu anamwambia Adamu, matunda yote ya bustani waweza kula isipokuwa matunda ya mti wa ujuzi na wa mema na mabaya ambao uko katikati ya bustani. Huo tu ndio ambao hupaswi kula matunda yake, lakini mengine yote kula. Wakati fulani wapo watu ambao wamefasiri vibaya fungu hili wakisema ya kwamba tunda la katikati Adamu na Hawa walifanya zinaa. Si hivyo. Kama ingelikuwa zinaa, basi Mungu angelikuwa ni mwongo, maana Mungu alisema zaeni muongezeke mkaijaze nchi. Wangewezaje kuzaa? Kwa hiyo lilikuwa ni tunda halisi ndilo ambalo walikula. Kwa Mungu ameweka utaratibu, na utaratibu hata katika ulimwengu wa leo Mungu ametupatia katika kitabu cha Kutoka 20 mstari wa kwanza hadi wa 17. Mungu ametupa amri 10 ambazo zinatuongoza. Na amri hizi ni utaratibu. Kama wewe ambaye una familia, jinsi ulivyo na utaratibu nyumbani mwako, hutaki wanao waje usiku saa 4, unahitaji huenda ni wengine wameweka saa 12, watoto wote wamefika nyumbani, hata baba mama na yeye ana wakati wa kufika nyumbani. Kwa hiyo Mungu aliwapatia utaratibu wa kuweza kuwaongoza, wa kuweza kuwatawala, kama ambavyo na wewe umeweka utaratibu wako wa kukutawala. Kwa hiyo Mungu ametupa amri 10 ambazo zinatuonyesha upendo kwa Mungu. Maana Mungu ametuambia tusiwe na miungu mingine, tusiabudu miungu mingine, tusitaje bure jina lake, na amri nyingine zinazofanana hizo zinaonyesha upendo kwa Mungu. Lakini pia ametupatia amri nyingine zinazomhusu mwanadamu, ya kwamba usiibe, usizini, usishuhudie uongo, kana kwamba usimtendee vibaya mwanadamu mwenzako. Utaratibu wa Mungu ambao ni wa muhimu katika maisha yetu tunapaswa kuuzingatia. Sasa ukijaribu kuangalia, Biblia inatuonyesha ya kwamba katika sura hii ya 3 ya kitabu cha Mwanzo ndipo Shetani ambaye alianguka kutoka mbinguni, huyu ambaye alikuwa ni malaika, anakuja anaingia kwa nyoka, anaanza mazungumzo na Hawa mke wa Adamu. Hawa anavutiwa na nyoka, anashangaa inawezekanaje mnyama huyu kuzungumza? Ndipo anamsikiliza, anajadiliana na yeye, anamuuliza eti Bwana Mungu amesemaje? Amesema msile matunda yote ya bustani. Hawa anajieleza kwake, anasema ya kwamba amesema matunda yote tunaweza kula isipokuwa tunda moja la ujuzi wa mema na mabaya. Anapoendelea na mjadala huu, shetani anapenyeza mbegu yake isiyofaa. Vyovyote vile ambavyo tunamruhusu shetani afanye mazungumzo na sisi, lazima atapenyeza mbegu yake ovu isiyofaa ili iweze kutupoteza. Maana yeye hajawahi kuwa na mpango wa kuzungumza ukweli, wa kusema ukweli ili mtu muone Mungu. Yeye analeta uongo wake uone kana kwamba ni ukweli, ukuvute kwake, umwandamie yeye ili upotee pamoja na yeye. Kwa hiyo anazungumza na Hawa, Hawa anatekewa, anasikiliza. Kwa hiyo Biblia inatuonya ya kwamba tusiruhusu kufanya mjadala na shetani. Usikubali kuzungumza na shetani. Na shetani anaweza asije kwa sura yake, akaja kupitia mtu fulani, akaja kupitia rafiki yako, akaja kupitia ndugu yako. Wakati fulani unaumwa, anakuambia ya kwamba sasa sikia nikwambie, huu ugonjwa si ugonjwa wa kawaida, si wa kwenda kwa daktari, huu ni wa kwenda kwa wataalamu. Anakushawishi.
Shetani anakuja kwa njia kama hizo, na wewe unamsikiliza. Unapomsikiliza umemwacha Mungu. Kumbuka ya kwamba Mungu amesema usiwe na miungu mingine isipokuwa yeye, kwamba ndiye ambaye unapaswa kumtegemea. Kwa hiyo unaporuhusu mazungumzo yasiyofaa, unapoteza fursa ya kuwa karibu na Mungu wako. Ukisoma Biblia katika kitabu cha Zaburi sura ile ya kwanza na aya ya kwanza, Biblia inasema hivi: amebarikiwa, ana heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wenye dhambi, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Ndivyo Biblia inavyosema. Biblia inatuzuia, ama Mungu anatuzuia kupitia neno lake ya kwamba hatupaswi kuchangamana na watu wasiopendelea tabia ya Mungu. Mungu alipomuumba Adamu, Biblia inatuambia kwamba alimuumba kwa sura yake, kwa tabia yake. Mungu hakuweka ile sura physical ambayo unaniona hivi mimi. Kitu ambacho Mungu aliweka kwa mwanadamu ni tabia yake. Na hiyo tabia yake, Adamu anapokubali kula tunda, anapoteza tabia ya Mungu ndani yake. Tunaposhiriki mazungumzo yasiyofaa, tunaposhiriki vitendo visivyofaa, tabia ya Mungu inakuwa haipo ndani yetu tena. Mungu anachohitaji kwetu ni sisi kuionyesha tabia yake katika ulimwengu. Na Biblia inasema katika kitabu cha Mithali sura ile ya kwanza, mwanangu, mwenye dhambi akikushawishi usikubali. Mwanangu, mwenye dhambi akikushawishi usikubali. Mtu anapokuja kukushawishi kutenda mambo yasiyofaa, hupaswi kukubaliana naye. Mkumbushe ya kwamba Mungu amesema la, hili unalonishawishi halifai, halileti utukufu kwa Mungu. Peleka ujumbe, hakikisha kwamba hupotezi fursa kama hizi. Wasaidie wengine ili waokolewe. Wengine wanakuja ili tuwapatie ujumbe waokolewe, lakini sisi tunanyamaza kimya, unakataa tu pasipo kutoa ujumbe. Hebu tabia ya Kristo ipate kuonekana ndani yako, watu wanapokutazama wamuone Mungu. Sasa ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 kuanzia mstari wa 7 ndipo nitakaposoma, nasema wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajitambua kuwa wako uchi. Kwa muda wako fuatilia Biblia kuanzia aya ya kwanza ya kitabu hicho, utajifunza vitu. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajitambua kuwa wako uchi, wakashona majani ya mtini na kujifanyia mavazi ya kustiri uchi wao. Sikia nikwambie, Mungu alikuwa na desturi ya kuwatembelea Adamu na Hawa. Kila jioni Mungu aliwatembelea. Uwepo wa Mungu ulikuwa kwao. Sasa siku hii wanapokula tunda, ule uwepo wa Mungu unaondoka. Ni hatari rafiki yangu, ni hatari kaka yangu, ni hatari baba yangu, unapokuwa mbali na Mungu. Kama kuna vitu ambavyo tunavihitaji katika maisha yetu ni uwepo wa Mungu. Mungu anapokuwa kwetu anatukumbusha, Roho yake Mtakatifu anatukumbusha. Tunapoingia katika njia ya kukosea, Roho wake anakuambia usiende njia hii, maana hii sio tabia ya Mungu. Acha kwenda huku, Mungu anataka ufanye hivi. Mungu hahitaji uwezi, maana mbinguni hakuna mahali pa wezi. Kwa hiyo Roho wa Mungu anapokuwa kwetu anatukumbusha yasiyofaa kutendwa na anatukumbusha ni nini tufanye. Kwa hiyo uwepo wa Mungu ni wa muhimu sana katika maisha yako. Usikubali Mungu aondoke katika maisha yako. Mungu anaondokeje katika maisha yako? Unaporuhusu mijadala na shetani, unaporuhusu dhambi kutawala maisha yako, unaporuhusu mazungumzo yasiyofaa. Maana mazungumzo yasiyofaa yanaharibu tabia njema. Si hata wewe ni shahidi. Ulipoanza kufanya mazungumzo yasiyofaa na watu, ulipoanza kusikiliza stori za wizi, si ndipo ulipovutiwa ukaanza kuiba? Ndipo ambapo ulivutiwa ukaanza kugushi nyaraka pale ofisini, uliposikiliza namna wengine ambavyo wameiba na wamefanikiwa katika maisha, na ulipojaribu ukakamatwa. Sikia nikwambie, usishiriki tabia za namna hizi. Mungu anatuonya. Sasa Adamu anapokuwa amekula tunda, Ndipo ambapo anagundua ya kwamba yuko uchi, maana Mungu ameondoka, utukufu wa Mungu umeondoka. Mungu anapoondoka katika maisha yetu, tunapokuwa watu wenye dhambi, tunaweza tukawa tunatembea tukiwa tumevaa mavazi yanayovutia, mavazi ya thamani kubwa, lakini hakika kiroho sisi tuko uchi, tuko tupu, maana hatuonyeshi ile tabia ya Mungu. Mtu anapokutazama wewe ambaye unadai ya kwamba ni Mkristo, haioni tabia ya Yesu. Kama tabia ya Yesu haionekani kwako, maana yake ni kwamba wewe umtupu, maana uwepo wa Mungu umeondoka katika maisha yako. Siku ya leo unalopaswa kufanya ni kudai uwepo wa Mungu katika maisha yako. Ukijaribu kufuatilia majani ya mtini, ni majani ambayo yamechongoka, yana pembe kama vidole vyangu hivi, yana nafasi, yameachana. Na wako watu ambao wamefanya utafiti, wanasema ya kwamba urefu wa jani lake ni sentimita 5 mpaka 12 na upana wake sentimita 8 mpaka 16. Kwa hiyo jani lake liko namna hiyo, huu majani ya mtini. Kwa hiyo Mungu alipoumba dunia na mtini ulikuwepo. Ukijaribu kufuatilia, ukienda katika nchi za Kimediterania utakutana na mitini. Sasa hivi nchi nyingi zinalima mtini kama zao la kibiashara. Ukienda kule Mexico, Marekani, ukienda Brazil, ukienda South Africa, utakutana na nchi kadhaa za Ulaya, utakutana wanalima zao hili, wanalima mitini hii. Kwa hiyo jani hili la mtini Adamu akaliona kama ni suluhu, badala ya kumkimbilia Mungu ambaye alikuwa ni muumbaji wao. Mungu anapokuja anaita Adamu, Adamu, uko wapi? Adamu anakimbia, na alikuwa tayari ameshajitengenezea vazi hili la majani ya mtini. Licha ya kwamba alilisuka vizuri, halikuweza kufunika uchi wao, halikuweza kufunika utupu wao, bado wanakimbia kwenda kujificha. Muumbaji wa ulimwengu aliyewaumba vizuri, ambaye alikuwa akiwatembelea, anawatia moyo, wanabadilishana mawazo na Mungu katika bustani ile, sasa wanamkimbia. Hivi ndivyo na wewe ulivyo, ndivyo nami nilivyo, kwa sababu tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ukisoma Warumi sura ya 3 aya ya 23 utakutana na maneno hayo yanatufanya tumkimbie Mungu. Dhambi ndiyo ambayo inatutenganisha baina yetu na Mungu wetu. Wakati fulani tunatafuta namna ya kujificha, namna ya kujistiri, lakini bado hatuwezi. Ukisoma kitabu kile cha Zaburi ya 139 inaonyesha ya kwamba hakuna ambapo tunaweza tukakimbia tukajificha Bwana asituone. Anasema, E Bwana, umenichunguza na kunijua. Wewe wajua kuketi kwangu na kusimama kwangu. Walifahamu wazo langu tokea mbali. Umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu. Umeelewa na njia zangu zote. Maana hamna neno katika ulimi wangu usilolijua kabisa. Umenizingira mbele na nyuma, ukaniwekea mkono wako. Maarifa yako ni ya ajabu, yanishinda mimi, hayadirikiki, siwezi kuyafikia. Niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Kama ningepanda mbinguni, wewe uko. Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko. Anasema ya kwamba hata kama ningeenda katika miisho ya bahari, bado wewe uko. Hakuna mahali ambapo unaweza ukajificha Mungu asikuone. Adamu alijaribu kujificha, lakini Mungu alikuwa akimuona. Kuna mambo ambayo unaweza ukayafanya ukawa unaficha yasijulikane kwa watu. Kuna vitu unavifanya unamficha mke wako asijue, lakini kuna vitu ambavyo pia unavifanya mme wako asijue. Unajaribu kujificha, ila nakuhakikishia ya kwamba, na habari njema ni hii, lolote unalolifanya, lolote unalolizungumza liko wazi mbele za Mungu, liko wazi mbele za Mungu. Mungu hafichwi.
Kama ni mbinguni, ukitaka kwenda huko utakutana na yeye. Ukienda kuzimu, nako huko yuko. Kila mahali Mungu yupo. Hupaswi kuficha ubaya wako, hupaswi kuficha tabia yako isiyofaa, bali unapaswa kuisalimisha kwa Mungu wetu. Adamu akajificha na mke wake, maana sasa hawana tumaini, wamepoteza ule uwepo wa Mungu katika maisha yao. Mungu anapoondoka kwetu, tunapoteza fursa ya kuishi milele zote. Huyu Adamu alipoumbwa na Mungu, Mungu alimpatia fursa ya kuishi maisha yake yote. Alimpatia uzima wa milele ambao kwa lugha ya Kiyunani tunasema zoe, kuishi milele zote. Na maisha ambayo tunaishi leo, tunakufa hii miaka 70 ambayo Biblia imetuambia ukiwa mwenye nguvu miaka 80 ni bios, ndio ambayo sasa Mungu akachukua kuishi milele akamrudishia mwanadamu kuishi kwa muda. Kwa nini? Kama mwanadamu huyu angeendelea kuishi milele, angeishi akiwa na taabu. Maana baada ya dhambi tunaona ulimwengu ukilaaniwa. Hata Adamu anaambiwa utakula kwa jasho, mwanamke anaambiwa utazaa kwa uchungu. Haya ni matokeo ya kutenda dhambi. Kwa hiyo magonjwa ambayo tunayapitia ni matokeo ya dhambi, sio dhambi, ni matokeo ya dhambi. Kwa hiyo dhambi ina matokeo yake ambayo tunayaona, licha ya kwamba liko tukio kubwa ambalo ni kuangamizwa milele. Sasa ni kwa nini usubiri kuangamizwa milele kuliko kumkimbilia Bwana ili uishi milele? Tunapaswa kujisalimisha miguuni pa Bwana ili tuwe salama. Usijifiche, lisiwepo jambo katika maisha yako ambalo unamficha Bwana. Bwana hafichwi kitu chochote. Hebu tuangalie kitabu cha Isaya 55 na ile aya ya 7. Biblia inasema hivi: mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Mungu wetu anatoa ahadi kubwa kwa mwanadamu ambaye ametanga mbali na yeye, mwanadamu ambaye kila siku anatenda dhambi, mwanadamu ambaye kila siku anajaribu kujificha, mwanadamu ambaye kila siku anaenda mbali na Mungu. Mungu anakupatia nafasi leo, anakuambia ya kwamba umrudie yeye, tujisalimishe kwake na kisha uache njia mbaya. Wakati fulani umejitahidi kupambana ili utembee katika njia ambayo ni sahihi. Sikia nikwambie, hiyo ni sawa na kujivika majani ya mtini ambayo hayawezi kuondoa aibu yako, ambayo hayawezi kubeba dhambi yako. Wewe mwenyewe kwa juhudi zako haiwezekani kujihesabia haki, haiwezekani kukufanya wewe usimame uwe imara, isipokuwa unapaswa kumwendea Yesu Kristo ambaye alikufa kwa ajili yako, ambaye alikufa kwa ajili yangu. Tunapoenda kwake tunakuwa salama. Anatubebea mizigo yetu yote, magonjwa yetu yote, misongo ambayo inatusumbua, yote yale ambayo yametulemea tunapaswa kuyapeleka kwake, maana hii ni ahadi. Yeye ni Mungu, hajawahi kusema uongo. Lolote analolizungumza ni hakika, ni la kweli. Kwa hiyo nenda kwake na mwambie ukweli, usijifiche, usiache mambo mengine ndani ya moyo. Yeye anaona, na yeye hawafurahii watu ambao hawako wazi mbele zake. Hebu tafadhali rafiki, kuwa wazi mbele za Mungu, usimfiche lolote, na yeye yuko tayari kukuhurumia. Some tena kitabu cha Isaya sura ile ya 45 na aya ile ya 22. Biblia inasema, niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. Usiangalie kitu chochote, Kuna wengine matumaini yao wameyaweka katika mali zao. Kuna wengine matumaini yao wameyaweka katika elimu yao. Kuna wengine matumaini yao wameyaweka, wameyahamisha kutoka kwa Mungu, wameyaweka kwa watoto wao. Kuna wengine wanategemea hirizi zao ambazo wamevaa katika mikono yao, wamevaa katika viuno vyao. Wengine ni zile chale ambazo wamechanjwa. Sikia nikwambie, hizo chale haziwezi kukusaidia kitu chochote, haziwezi kusalimisha maisha yako. Ikifika siku ya kufa, utakufa tu na chale zako na hirizi ambazo umeweka pale kitandani mwako unazilalia. Mungu anatuambia ya kwamba tumwelekee yeye ili tuokolewe. Hakuna ambacho kinaweza kukuokoa isipokuwa Yesu ambaye alimwaga damu kwa ajili yako. Sikia nikwambie, unaposoma kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 na aya ile ya 21, Biblia inasema maneno mazuri yenye tumaini. Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Mungu alipokuja kuwatembelea na baada ya kuona ya kwamba mwanadamu huyu anatafuta namna ya kujiokoa yeye mwenyewe, kitu ambacho hakiwezekani, Mungu anamtengenezea mwanadamu nguo. Kondoo anachinjwa na anatengeneza vazi zuri laini, anamvika Adamu na mke wake. Hili lilikuwa likitangaza ya kwamba Yesu atakuja, atamwaga damu yake kwa ajili ya wokovu wako na wokovu wangu. Ndio maana anatuambia kwamba tumwelekee yeye ili tupate kuokolewa. Siku ya leo ninapenda kutoa wito kwako ya kwamba ondoa tumaini lako katika vitu ambavyo umekuwa ukivitegemea na uweke tumaini lako kwa Yesu Kristo. Maana ukienda kwake na kusalimisha chochote katika maisha yako, wewe utakuwa salama. Si wewe tu, ni wewe pamoja na nyumba yako. Mungu hili ndilo ambalo analihitaji. Mavazi ya mtini hayawezi kukusitiri. Nguvu zako, kupambana kwako hakuwezi kuleta wokovu kwako, hakuwezi kuleta msamaha wa dhambi zako, isipokuwa tu ni Yesu peke yake ambaye alimwaga damu ya thamani, damu ambayo inaleta wokovu kwa mwanadamu, damu ambayo inaleta msamaha kwa wanadamu, damu ambayo inaleta baraka kwako, damu ambayo haiwezi kulipwa na chochote. Damu ya thamani ya Yesu Kristo ndiyo inayokutafuta. Jisalimishe kwake upate kuokolewa. Jisalimishe kwake uwe salama. Mungu akubariki unapoamua kuacha vyote na kumwelekea Yesu Kristo ili uokolewe. Hebu na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, ninakushukuru kwa upendo wako. Ninakushukuru kwa neno lako la uzima, neno ambalo linatuonyesha ya kwamba ni kupitia kwako tu tunaokolewa. Juhudi zetu zote haziwezi kuleta wokovu kwetu. Baba, ninaomba kwa ajili ya mtazamaji anapohangaika, anapojitahidi kujisalimisha kwako ili apate kuokolewa, anapofanya maungamo yake, Bwana ninakusihi ukapate kumsamehe, kwa sababu wewe unatangaza ya kwamba ni mwenye rehema, na ndivyo ulivyo kwa hakika. Msamehe, muhurumie, mpatie wokovu. Mbariki Bwana mtazamaji, mlinde na kumtunza, afya njema umjalie. Ni katika jina la Yesu ninaomba, amen. Mungu akubariki.